Na leo tunakuletea makala inayohusu marais 10 matajiri barani Afrika. Namba 10. Rais huyu anaitwa Idriss Déby, ana utajiri wa dola za Kimarekani milioni 50 na ni rais wa nchi ya Chad, ambayo hela hiyo ukibadilisha kwa hela ya Kitanzania unapata ni bilioni 115 za Kitanzania. Rais wa tisa anaitwa Isaias Afwerki, ni rais wa Eritrea na ana utajiri wa dola milioni 100 ambayo ni sawasawa na bilioni 230 za Kitanzania. Rais wa nane anaitwa Abdel Fattah El-Sisi, ni rais wa Egypt na ana utajiri wa dola milioni 185 ambaye ni sawasawa na bilioni 425 na milioni 500 za Kitanzania. Rais wa saba anaitwa King Mswati wa tatu. Huyu ni mfalme wa Swaziland na ana utajiri wa dola milioni 200 ambao ni sawasawa na bilioni 460 za Kitanzania. Rais wa sita anaitwa Cyril Ramaphosa. Huyu ni rais wa South Africa na ana utajiri wa dola milioni 450 ambayo ni sawasawa na trilioni 1 na bilioni 35 za Kitanzania. Rais wa tano ni Paul Kagame ambaye ni rais wa Rwanda na ana utajiri wa dola za Kimarekani milioni 500 ambayo milioni 500 kwa hela za Kitanzania tunapata trilioni 1 na bilioni 150 kwa pesa ya Tanzania. Hehe. Rais wa nne kwa utajiri barani Afrika inaenda kwa Uhuru Kenyatta ambaye pia ana utajiri wa dola milioni 500 ambayo ni shilingi trilioni 1 na bilioni 150 za Kitanzania. Rais wa tatu barani Afrika kwa utajiri anaitwa Teodoro Obiang Nguema Mbasogo ambaye ana utajiri wa dola za Kimarekani milioni 600. Rais huyu ni rais wa Equatorial Guinea na dola milioni 600 ni shilingi trilioni 1 na bilioni 380 za Kitanzania. Rais wa pili kwa marais matajiri barani Afrika inaenda kwa Ali Bongo Ondimba. Huyu ni rais wa Gabon na ana utajiri wa dola za Kimarekani bilioni 1 ambayo bilioni 1 ni shilingi trilioni 2 na bilioni 300 za Kitanzania. Na rais wa kwanza na rais mwenye pesa na rais tajiri katika bara letu la Afrika anaitwa King Mohammed wa sita. Huyu ni rais wa Morocco na ana utajiri wa dola za Kimarekani bilioni 5.8 au bilioni 5 na milioni 800 ambayo ni shilingi trilioni 13 na bilioni 340 za Kitanzania.